Katika jamii. Hawa ndio viongozi wa kesho.
Naam, tukisalia na suala hilo basi nitakupeleka katika upande wa pili ambapo mwanahabari mwenza Nicholas Wambua yupo na mgeni wa siku kuweza kujadili mengi kuhusiana na mtoto wa bara Afrika. Ni changamoto zipi mtoto wa bara Afrika anapitia na ni vipi basi zinaweza kutatuliwa? Nicholas Wambua, zamu ni yako.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Jumapili njema tena. Mtazamaji, tunaangazia swala la siku ya mtoto wa Afrika ama mtoto wa Kiafrika, tukijua kwamba Ijumaa ilikuwa ni siku ya kusherehekea mtoto wa Afrika ama mtoto wa Kiafrika. Basi na hivyo basi tunaangazia maswala ambayo iwapo mtoto wa Afrika anajua sheria zake ama anajua sheria ambazo zinamlinda yeye na iwapo kweli haki za mtoto wa Afrika zimeweza kuzingatiwa vilivyo. Na hii leo tuko naye mwanzilishi wa shirika la kwanza kabisa hebu tuanze na Hope Alive ni nini?
Hope Alive Initiative ni shirika lilianzishwa na Gloria Hope Mwanyuma, ambapo lina maoni ya kwamba kuna wanafunzi haswa watoto wa kisichana wameelimika hadi wanapofika miaka 18, ambapo tunaangalia kidato cha nane. Na ni huzuni kuona kuwa wasichana huwa hawamalizi masomo yao sababu ya ujauzito mapema au ndoa za mapema, hasa kwa mila zingine wanalazimishwa kuolewa mapema. Pia vile vile kuna watoto vijana pia wanaingia katika dawa za mihadarati. Hasa katika initiative hii tunapanga kwenda katika mashule na jamii kuelimisha wazazi, wanafunzi na walimu umuhimu wa kuacha watoto wasome hadi kidato cha nane.
Naam, na kama Afrika tunaweza kusema kwamba tumefika wapi tukiangazia mambo na sheria za mtoto wa Afrika, masuala ambayo yanafungamana na mtoto wa Afrika na mtoto wa Afrika kujua sheria zake ambazo zinamlinda yeye, tumefikia wapi kufikia sasa?
Kuanzia kama kwa bara la Afrika tuko na Child Charter, Children Charter yenye inahakikisha ya kwamba wana member state yoyote ambayo iko katika African Union wako na sheria fulani ambazo wanafuata, kwanza zenye za kuhakikisha watoto wako shuleni, alafu wanazingatia masuala ya hasa elimu kwa watoto, alafu haki za watoto, haki zao wasidhulumiwe, wasipigwe na hata wasilazimishwe kufanya kazi kabla hawajafika umri wa 18.
Na pia tukiangazia hili swala la mtoto wa Afrika na sheria ambazo zinamlinda yeye, kwa miaka nyingi tu tumekuwa tukilia na hasa katika taifa la Kenya, mataifa ya bara la Afrika na Afrika Mashariki nikiweza kutaja, mtoto wa Afrika ama mtoto wa Afrika amekuwa akililiwa sana kwamba mtoto wa Afrika haki zake, mtoto wa Afrika hivi na vile. Je, tumeweza kufikia mahali ambapo tunaweza sema kwamba mtoto wa Afrika ameokoka?
Ndio, kwa kiwango fulani. Kiangalia kwanza, tukiangalia Kenya, elimu imekuwa ya bure, elimu ya msingi, so ni rahisi watoto kwenda shule. Alafu pia kuna sheria zenye zinafuatwa ambapo lazima mtoto hawezi fanya kazi kama ako chini ya umri wa miaka 18, na pia lazima mtoto pia hawezi oa wala kuolewa akiwa chini ya miaka 18. Kwa hivyo hizi sheria pia zimesaidia sana. Alafu pia elimu imeinua hata wazazi wakaelewa, wakaacha mila na utamaduni yenye ilikuwa inalazimisha watoto kuolewa mapema au kuenda kwa vita mapema au kwa kazi mapema.
Na umelitaja swala la tamaduni, na tunajua sana hasa katika taifa la Kenya kuna swala ambalo linaibuka sana mara nyingi, swala la tamaduni na hasa ukeketaji kwa wasichana wa kike, wasichana. Je, tunapozungumzia mambo ya tamaduni, mambo haya kama ukeketaji na ambapo pia tuna pia yapo katika mataifa mengine, mtoto wa Afrika kweli ameweza kuokolewa kutokana na masuala haya sana sana ya kitamaduni?
Kupitia Hope Alive, kama nilivyosema tumeanza tu huu mwaka, kwa hivyo hatujafanya hatua zozote, lakini kunazo NGO na CSO zingine zenye zinaokoa watoto kama hawa na kuwasaidia kuwarudisha shuleni.
Ukiangalia taifa la Kenya, mataifa ya Afrika Mashariki na bara la Afrika, je, kuna tofauti kuhusiana na jinsi mataifa haya yanavyoyachukulia masuala ya watoto ama yanavyohusika, wanavyopiga hatua kuweza kuona kuwa mtoto wa Afrika amepata uhuru ama ameweza kujua haki zake pia na kuzifurahia mwenyewe?
Ningependa kupongeza nchi ya Tanzania ambapo ilitoa sheria ya kwamba walikuwa kitambo mtoto anaweza oleka kwa miaka 16, lakini sasa hii wanataka kutengeza sheria ambapo mtoto anaweza olewa akiwa na miaka 18. Ningependa kupongeza, inaonyesha kuwa nchi hiyo inaendelea kushughulikia watoto na kuangalia. Alafu pia nikiangalia nchi ya Kenya pia imejaribu kwanza swala la elimu na kazi. Tunaona sahii wanajeshi hawawezi kuwa mwanajeshi kama haujafika miaka 18. Kwa hivyo tunaona watoto lazima wafike miaka 18 ndo waanze kazi. Na pia nikiangalia nchi zingine ndio zinajaribu na zina changamoto zao, lakini ninashukuru ya kwamba bado kuna sheria zenye zinafuata za African Union ambapo lazima wazifuatilie, na wakiwa katika hiyo charter wanafaa kuunganisha sheria zao na za Sustainable Development Goals, ndipo wafuate hizo sheria na wahakikishe mtoto amelindwa.
Na je, katika tukizungumzia swala la mtoto ama nafasi ya mtoto wa Afrika katika jamii, tunaweza sema mtoto wa Afrika ana nafasi gani katika jamii? Maanake mara nyingi unapata kuwa kuna msemo ambao unasema kuwa kesho ni ya vijana ama wale watoto wa leo ndo kesho ni yao. Sasa je, mtoto wa Afrika ana nafasi gani katika jamii?
Ako na nafasi, maana yeye ndio tunasema kesho yetu, yeye ndio atakuwa kiongozi wa kesho. Sasa kwanza tukiangalia katika Sustainable Development Goal inahakikisha kuwa kuwe na participation. Alafu pia tukiangalia Agenda 2063 ya African Union inasema ya kwamba ni agenda ya kuhakikisha ya kwamba wamama, vijana na hata watoto wakuwe wana participate katika maendeleo ya nchi. Kwa hivyo tunasema katika vile katiba inasema kuwe na participation, inapasa pia kuhusisha watoto. Pia wao wanaweza fanya uamuzi wao wenyewe na wanaweza jiamulia ni nini wanachotaka. Kwa mfano tunaweza sema hapa Kenya kuna sheria zinapitishwa shuleni, tuseme wanaambiwa wanabadilishiwa syllabus. Inafaa pia wao waulizwe kama wanataka ibadilishwe au ikuwe sawa, manake pia wanaweza fanya uamuzi wao wenyewe.
Na Elizabeth, mwisho kabisa, ningependa utueleze maanake unahusiana sasa sana na masuala ambayo yanafungamana na watoto kupitia kwa shirika lako. Je, tukisema katika muda wa miaka 5 kufikia miaka 10 ijayo, unaona mtoto wa Afrika ama nafasi ya mtoto wa Afrika katika jamii itakuwa imefikia wapi, ama mtoto wa Afrika atakuwa amepiga hatua zipi ambazo zitakuwa zimemwezesha yeye kujua haki zake pamoja na yeye kulindwa pia?
Ninaona tutakuwa tumeinuka sana kimaendeleo, kwa maana wale watoto tunawaangalia leo, miaka 10 itakuwa ndio wao wameketi hapa kama mimi na wewe. Sasa itakuwa ni wao, tukiwajenga wao pia tunajenga nchi. Na katika Afrika utakuta watoto ndio wana population kubwa zaidi kuliko ile ya wazee. Kwa hivyo wanaenda kama pyramid ya triangle. So utakuta watoto ndio wengi kabisa. Na sasa tukishughulikia masuala yao sahihi, utakuta wakiwa na wanaishi vizuri, wana afya bora, wamelishwa vyema na wamesomeshwa vizuri, utakuta pia wao watakuwa na afya bora ya kujenga nchi hii, na hata tutaweza kufikia Vision 2030 inavyosema.
Naam. Shukran sana Elizabeth kwa kuungana nasi katika Afrika Mashariki. Wakati mwingine tutaungana zaidi na kuweza kuzungumzia swala hili kindani, kuona kuwa mtoto wa Afrika ameweza ama masuala yake ameweza kuzingatiwa zaidi. Asante sana Francis Mtalaki, Elizabeth Mbinga hapo.
ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Hope Alive Initiative, shirika ambalo linahusiana na maswala ya kuweza kumlinda mtoto wa Afrika. Na hivyo basi ni shirika ambalo liko hapa katika taifa la Kenya, wakipania kwamba litaweza kuendelezwa katika mataifa mengine na hasa bara la Afrika. Kwa hiyo basi naregesha kwako Mtalaki tuweze kuendelea na kipindi.